Huko Nigeria anakutana naye mwanadada huyu, si mwingine anaitwa Mercy Chinwo. Huyu ni Mercy Chinwo kutokea huko nchini Nigeria. Mercy ni mshindi katika kinyang'anyiro cha ile Nigeria Idol. Yeye alitokea kuwa mshindi katika kile kinyang'anyiro cha Nigeria Idol mwaka 2012. Tunaona kwamba hapo ndipo alipoanza safari yake ya kimuziki. 2022 aliibuka kuwa msanii bora wa injili wa mwaka na alipokea hizo tuzo za Afrima. Mwaka 2022 Agasti ulikuwa ni mwaka wa baraka sana kwake, kwani alifanikiwa kufunga ndoa na mchungaji wa kanisa la Waterbrooks, mchungaji Blessed Ozochukwu. Aha, na mwaka jana tumeona yeye pamoja na waimbaji wengine wengi kwenye tamasha la muziki la kimataifa linalofahamika kama The Experience, tamasha ambalo linakutanisha waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili ndani ya Nigeria, lakini pia na kimataifa, linalofanyika kila mwaka nchini Nigeria. Na mwaka jana ilo tamasha bwana lilirejea kwenye viwanja vya Tafawa Balewa Square mara baada ya kusimama, yaani ilo tamasha lilisimama kwa takriban miaka 2 kutokana na mlipuko wa COVID-19. Tamasha hilo kubwa la muziki lilihudhuriwa na wasanii mashuhuri kama Sinach, Travis Greene kutokea kule Marekani na Moses Bliss. Hilo ni tamasha kubwa sana kutokea kule nchini Nigeria. Basi huyo ndo Mercy Chinwo, na juzi juzi tu hivi alifunga ndoa mwaka jana, I mean alifunga ndoa. Kwa nafikiri sasa tutatarajia chochote vile kutokana na hiyo ndoa yake, na naona hata watu kwenye ili tamasha la Experience, The Experience wamekuwa wakimtolea macho, vipi ndoa imejibu au vipi? Huyo ndio mwanadada Mercy Chinwo kutokea kule nchini Nigeria.
Anajua sana, anajua sana, yuko vizuri na of course 2023 tunaamini kuna mengi yatazaliwa, mengi makubwa, na ni moja kati ya waimbaji role model wa watu wengi sana, lakini mi wanamuona ni comedian mzuri sana anaweza e, yuko vizuri sana huyo Mercy Chinwo, so tuendelee kumkumbatia zaidi.
Ni kweli, ni kweli. Yes. Okay. Na ni anacheza movie. Of course ni anacheza movie pia. Yes.